Yeza, ebana, hapa na kukutanisha na binti mmoja mrembo sana. Huyu mrembo anapiga ngumi vibaya mno na amejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye hizi mbanga za kupigana. Sasa hapa anakumbuka kwamba kuna babu yake mmoja ambaye amekuwa anamwambia hizi mbanga za kupigana, lakini huyu mzee hataki kabisa maswala ya kupigana. Huyu binti pia amekuwa anapenda sana mambo ya shule na anafanya pia hii michezo ya kupigana. Sasa upande wa pili kuna jamaa mmoja anaitwa Ming Tian. Huyu Ming Tian ni dogo ambaye amekulia kwenye maisha magumu sana na ana wadogo zake wawili. Ming Tian ndo kama baba na mama, na pia amejikuta kwenye situation hii baada ya babake kufariki na mamake kuwatelekeza. Pia huyu Ming Tian anafuatilia sana hii michezo ya ngumi, na kuna demu mmoja ambaye anaitwa Feng Yi amekuwa anamfuatilia kwa siku nyingi na anapenda sana huyu Feng Yi anavyopigana. Sasa kutokana na majukumu yake kila siku ameshindwa kuendelea na chuo na inabidi apige mbanga ngumu ngumu ili aweze kuwatunza wadogo zake. Hapa anapata dili moja la kufanya delivery upande mwingine. Sasa wakati yuko kwenye mishemishe zake anakutana na mama mmoja ambaye yuko na mkokoteni wake anazidi kusukuma. Sasa kwa bahati mbaya mkokoteni unachoropoka na unaanza kuteleza kwa spidi ya hali ya juu. Sasa Ming Tian anawahi kwenda kuokoa huu mkokoteni, lakini ghafla kuna bidada mmoja ambaye ndo huyu Feng Yi anaupiga judo mkokoteni na unapasuka vipande vipande na mali zote zinaharibika. Sasa huyu dada kwa jeuri anatoa kibunda anampa huyu mama, alafu huyo anaondoka zake. Meng Yi ana mind kinoma, lakini anasema anyway sio mbaya. Anaamua kuondoka zake kuendelea na mishe zake. Hapa anatakiwa afanye delivery sehemu fulani hivi, kuna sehemu anatakiwa apeleke hiki chakula. Sasa huko kuna huyu jamaa ambaye ni trainer wake na Feng Yi, na huyu trainer ndo anatakiwa apelekee hiki chakula. So baadaye hawa watu wanaonekana kama wanafahamiana, lakini wanaamua kuchubua. Meng Yi anaendelea na mishe zake na hawa nao wanaendelea na mishe zao. Sasa wakati anaendelea na harakati zake, anapokea email kwamba kuna chuo ambacho amekuwa anakiomba sasa kimemkubalia na anaweza kwenda kuanza masomo kwenye chuo hiko. So Meng Yi anakuwa na mawazo, anawaza anaweza kwenda kwenye hiki chuo au vipi. Sasa bahati mbaya ni kwamba hiki chuo kiko mji mwingine. Huyu Meng Yi anaishi Makao, lakini hiki chuo kiko upande mwingine, na hawa ndugu zake wamekuwa wamezoea maisha ya hapa Makao. Meng Yi yuko frustrated kinoma, anawaza inakuwa vipi. Umeona bana, dude ndo hili hapa linaitwa Sweet Combat. Unaweza kusubscribe kwenye hii channel yetu mpya. Channel yetu ya zamani imekuwa imeshushwa chini, so tumeamua kufungua channel yetu hii hapa. Wanetu, hebu tupeni support, subscribe hapo chini, gongeni like, mambo ndo kama namna hii. Sasa baadaye huyu bosi wake na Meng Yi anaamua kumpatia kiasi cha fedha na anampatia kazi. Meng Yi chapchap anahamia kwenye huu mji mwingine ambako ni karibu na chuo. Maisha yao sio mazuri kivile, na hawa watoto wamekuwa wanaishi maisha magumu, lakini anyway na wanaamua waende hivyo hivyo, wanaamua wapambane hivyo hivyo kwa sababu wanamwamini huyu kaka yao. Huyu kaka yao pia anapenda sana michezo ya boxing kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kabisa. Sasa baadaye huyu Meng Yi anaamua kuingia kwenye hii sehemu ambayo amepatiwa kazi na anaanza mishemishe zake, lakini baadaye anaamua sasa kwenda rasmi kwenye hiko chuo. Umeona bana. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba yeye ndo mwanaume pekee kwenye hiki chuo, yani chuo kizima ni wadada tupu. E bana, Meng Yi anashangaa, haelewi, maana anahisi kama amekosea chuo hivi, anazidi kupagawa, anajiuliza ni mambo yako vipi hapa, mbona ni kama haelewi. So Meng Yi anaamua kuchimba ndani. Sasa wakati anaenda ndani anakutana na huyu bidada anaitwa Xiaomi. Huyu Xiaomi ni tomboy. Sasa Meng Yi anadhani kwamba huyu Xiaomi ni kijana, so anaanza kuchat naye. Meng Yi anapagawa, anajiuliza vipi, namna gani, at least ndo kwanza amepata mshikaji mmoja hivi, kumbe huyu Xiaomi ni bidada. Baadaye anajitambulisha. Upande mwingine kuna huyu jamaa anaitwa Mr. Wang. Anaongea hapa na mwenzake, anamwambia kwamba hiki chuo kimekuwa kinakosa wanaume at least walikuwa wamefika 10, lakini sasa wameamua kuondoka, na sasa hapa wamempata huyu hapa Meng Yi, na inabidi wafanye kila namna huyu Meng Yi asiondoke hapa. Hiki ni chuo ambacho kinafundisha baadhi ya michezo michezo, na Meng Yi pia ni jamaa ambaye anapenda sana hii michezo michezo, lakini Mengyi baada ya kupagawa na kuzingirwa na wadada ni kwamba hana amani, yani anaona kama mambo yake hayaendi, maana mpanga zote ni wadada, kila mahali ni wadada, yani jamaa mpaka anaamua atoroke sometimes, umeona. Sasa leo anakutana na huyu hapa bidada Fengyi, kumbe huyu bidada Fengyi naye ameletwa kwenye hiki chuo, umeona bana, mambo ndo yako namna hiyo. Dude ni hili hapa linaitwa Sweet Combat. Sasa issue ni kwamba huyu hapa bidada ni kwamba yeye anaamini sana kwenye pesa, yani anaamini kwamba matatizo yote yanasolviwa na pesa. So huyu jamaa anamwambia kwamba bana, pesa sio kila kitu, sometimes utu nao unabidi utumike. Sasa hii inamkumbusha siku ile ambayo amepiga judo lile toroli, kumbe alikuwa anamuokoa mtoto asigongwe na hili dude, lakini hawa watu ni kwamba hawaelewi. Sasa wako darasani, unaona, na mambo yote yanakuwa ni kama hayako kwenye nafasi yake, yani huyu jamaa yani wanamshangaa, mambo yote wanamuelekezea yeye. Sasa upande mwingine ni kwamba kuna huyu Xiaomi ambaye ni tomboy na ni rafiki yake sana na Fengyi, wako kwenye gym ya shule na wanazidi kufanya mazoezi, lakini hapa wanapiga story na wanakumbushana kuhusu baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakiyapitia. Sasa huyu bidada anamwambia kwamba Fengyi kwamba wewe mambo yako sometimes unayofanya unazingua. Hii inamkumbusha Fengyi maisha yake ya nyuma, jinsi ambavyo wazazi wake walikuwa wanatamani kuwa na mtoto wa kiume, lakini sasa kwa bahati mbaya akawa amezaliwa huyu hapa Fengyi, na wamekuwa wanamtreat kama mtoto wa kiume, wanamwambia asinyoe nywele nini vitu kama hivyo. Yani maisha yake wamekuwa wanamtreat kama mtoto wa kiume kwa sababu walikuwa wanapenda sana mtoto wa kiume. Umeona, sasa hii kitu imekuwa inamtesa sana Fengyi, na ndio maana amejikuta anaingia sana kwenye haya mambo ya kupigana. Umeona, hii kitu inamnyima sana amani Fengyi. Umeona eh? Dude ndo hili hapa, hebu subscribe hapo chini. Sasa upande mwingine ni kwamba Fengyi yuko na watoto hawa ambao ni wadogo zake, amekuwa anapiga kazi huku anasoma huku anawalea hawa watoto. Umeona, maisha yanaendelea kama kawaida. Huyu bidada Fengyi bado anaendelea kuteswa na drama za familia yake. Sasa upande huu ni kwamba Mengyi bado hawa bidada bado wanamsumbua, wadada bado wanamsumbua. So anaamua ahame chuo, afanye mchakato wa kuhama chuo. Anaenda kwa kiongozi wake na anamwambia kwamba anataka kuhama chuo, lakini huyu kiongozi wake anamwambia kwamba watajaribu kumfanyia namna ya kufix, kupunguza baadhi ya madeni yake, na kwamba anaweza kulipa baada ya miaka 30 mkopo ambao amechukua kwa ajili ya kusoma kwenye hiki chuo, ili kuweza kumshawishi huyu Mengyi aendelee kubaki kwenye hiki chuo. Hiki ni chuo ambacho kinahusiana sana na mambo ya michezo, wanafanya karate, wanafanya gymnastics, wanafanya mambo ya MMA, kupigana na mambo mengine kama hayo. Hii yote ndo maana Mengyi aliomba kwenye hiki chuo kwa sababu anataka kujifunza namna ya kupigana na mambo kama hayo. Bana, baadaye Mengyi anazidi kugoma, anazidi kugoma, bado anataka kuondoka kwenye hiki chuo, maana kampani za wanawake anaona kama ni mieyusho. So hapa anaenda tena kwa mkuu wa chuo, na mkuu wa chuo anamwambia kwamba ili kuhama kwenye hiki chuo inabidi aandike barua, yani kuna barua anatakiwa aandike, alafu kuna fomu pia anatakiwa ajaze, na baada ya kujaza hizo fomu kuna box ambalo inatakiwa aende azisubmit hizo barua. Sasa huyu hapa Mengyi anafanya kama alivyoambiwa, anajaza fomu, anaandika barua na anataka sasa kwenda kwenye sehemu ambayo anatakiwa aweke hiyo barua, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba anakutana na hawa dada ambao ni magraduate wa nyuma ambao wanataka kumzuia. Hawa dada ni wanapiga vibaya mno, so katika mishemishe za hapa na pale anashindwa kupita na wanamzuia na anashindwa kupeleka hiyo barua. So maisha yanaendelea kama kawaida. Mengyi bado anatafuta kila namna ili aweze kuondoka kwenye hiki chuo apate transfer. Anarudi tena kwa mkuu wake wa chuo, lakini mkuu wake wa chuo anamwambia kwamba zoezi ambalo umefanya ni wewe mwenyewe umefeli, so hapa mimi sina cha kukusaidia. Yaani hawa dada ni kwamba walikuwa wameandaliwa rasmi na yule jamaa wamzuie, kwa sababu jamaa atakapoondoka kwenye hiki chuo mambo hayataenda kama inavyotakiwa, kwa sababu watu wote wamekuwa wanaondoka. Sasa kwa nini yeye aondoke? Inatakiwa abaki kwenye hiki chuo. So maisha yanaendelea, jamaa anaanza kuwazoea hawa dada, umeona, anazoea maisha ya chuo na baadaye anaamua kugairi na anaamua kuendelea kusoma kwenye hiki chuo. Na hili hapa ndo dude linaitwa Sweet Combat. Subscribe hapo chini, tuko pamoja mpaka video nyingine. Asante.